E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Chibde Simba Platnumz huyu ameweza bwana hapa kuposti video ambayo kiwa inamuonesha akiwa sehemu moja hivi jijini Dar es Salaam akiwa na shoot zile video za wazi. Lakini imekuwa ni ngumu kwake kushuti kwa sababu mashabiki zake wamemzingira mpaka ameshindwa kushuti. Watu ni wengi kweli kweli, na ni kuita tu Simba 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 Simba. So anajiuliza kwamba wasanii wenzangu hivi waga mnawezaje kushuti hizi video za outdoors? Manake zile video za wazi, zile video za nje, video za mtaani, mnawezaje kushuti? Kwa sababu mbona kwangu inakuwa ni ngumu sana. Najaribu kushuti lakini mashabiki ni wengi kweli kweli, wamenizingira mpaka nashindwa cha kufanya. Sasa nadhani tuangalie hapo video kwa ufupi. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Diamond Platnumz akaja akasema, my fellow musicians, how do you manage to shoot your outdoors videos? Akaweka emoji kama kujiuliza na kuziba uso. Hashtag Diamond Platnumz, hashtag Wasafi. So anajiuliza kwamba wasanii wenzake wanaweza vipi kushuti video za outdoors. Baba Levo akaja akaweka emoji ya kucheka sana. Akaja akasema kwamba Diamond mwenyewe amekosea hicho kizungu alichokiandika hapo. Mwingine akaja akasema pia kwamba Aristotle akaja akaweka emoji ya kucheka sana. Lakini pia Seisofi, huyu ni aliyekuwa video vixen wa kwake Harmonize. Naona sasa hivi amepita pita hapa kwa Diamond Platnumz kidogo ameweka pia emoji za kuweka ya Simba alafu na bendera Tanzania. Lakini pia akaendelea kwa kuweka emoji za moto. Huyu akaja akasema naona umeshakuwa ngedere sio Simba tena we. Kwamba naona ameshakuwa ngedere sio Simba tena. Okay. Mfungua kodi akaja kuweka emoji ya moto. Lakini pia huyu hapa ni mtangazaji huko South Africa. Anasema kwamba anasemaje huyo? You are just a trying man. Diamond Platnumz akaja akasema na I wanna learn from them. Youngster, anajiita Youngstana akaja akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba 254 tunakukubali sana, manake watu kutoka nchini Kenya. Huyu hapa anasema tunakukubali, tunakukubali sana. Huyu akaja akasema kwamba wewe nani? Hebu jisemee mwenyewe bwana, kuna watu ambao pia hatumkubali. Mwingine akaja akasema kwamba umefuata nini hapa? Kwenda huko. Huyu akaja akasema sasa kama wewe haumkubali umekuja hapa kufanya nini? Mwingine akaja akasema mkiwa watu wazima na wa kujielewa mtaacha kusikiliza utoporo. Mtu aniimba chitake alafu unasema unamuelewa. Akaja akasema sasa si ungekaa kwenye peji za watu unaowapenda isee. Sasa unakuja hapa kukejeli watu, sisi ni fanzi wake, tunampenda hata aimbe na chaka. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Kwani hauna ma security hiyo place ambapo umeenda? Anasema kwamba tuna ma celebrity wengi, mbona wanakuja kushuti movie pamoja na video na hautosikia kichochote kile katika movie zao. Huyo hapo mwingine pia akaja akasema kwamba nakukubali sana Simba bro. Unajua mpaka raha. Kwa sababu kwamba sasa hii si ilikuwa ni show kabisa. Ungewapa show tu ya bure hawa watu wakaridhika. Mwingine pia akaja akasema kwamba Asilimia ya wasanii Bongo wa zamani na wa sasa hivi hawajui kuteka hisia za mashabiki wa muziki wao. Wanaamini kwenye kuimba tu inatosha kuteka hisia za watu wote. Hapo ndo wanapofeli na kukuona wewe ni Freemason au mshirikina. Hakuna atakayetokea kama wewe Diamond Platnumz hapa Bongo, na akitokea wewe labda ushazeeka zako. Huyu akaja akasema kwamba hebu nieleze hapo kwenye kuteka hisia za watu, ulitaka wasanii wa Bongo wafanye nini? Wavue nguo ama wafanyeje? Hebu tupe elimu. Akaja akasema kwa mfano ni ubunifu tu, kwa mfano ni ubunifu kama upi ambao Diamond Platnumz anafanya wengine hawafanyi? Hebu tueleze. Hapa mwingine akaja akasema huyo ni Freemason. Mwingine akaja akasema huyu anapendwa kama Odinga huku kwetu Kenya ise. Kwa sababu kwamba shukuru sana Mungu ise, siku zote azidi kuwa na wewe asikupungukie. Akaja akasema kabisa yani. Mwingine akaja akasema wakati wa kuwekea paybill tuna kwamba ni wakati wa kutuwekea paybill tukuchangie, hujuagi hiyo sijui maana gani. Akaja pia akasema kwamba Simba ni mmoja tu Tanzania, kwa sababu kwamba napendwa na mademo na masela, tunakupenda pia. Akaja akasema hafu hapa nikikuangalia na nyuma unakaa kama mzee Abdul kabisa bwana. Kwa sababu kwamba isee kuwa mlinzi wa Diamond Platnumz hapana isee, bora tu kulima, kwa sababu heka heka ambazo nakutana nazo sio za nchi hii. Kwa sababu kwamba Simba ambaye watu hawaogopi, watu hawamuogopi, wanamkaribia tena sana. Jambo mwingine akaja akasema Diamond Platnumz kama nchi atakuwa nchi gani jamani? Kama Diamond Platnumz angelikuwa ni nchi, huyu ni Dolivani anauliza kwamba je, kama Diamond Platnumz angelikuwa ni nchi angelikuwa nchi gani? Akaja akasema Urusi, akaja akasema USA, akaja akasema Mediterranean, kwa sababu kwamba Paris. Huyu anasema USA, kwa sababu kwamba Somalia, kwa sababu kwamba Switzerland. Huyu anasema Nigeria. Huyu akaja akasema Sierra Leone. Huyu akaja akasema Arusha au pengine Nairobi, kwa sababu kwamba Marekani, USA. Huyu akaja akasema labda nchi ya kwao Tandale Shrine, kwa sababu kwamba labda angekuwa nchi kavu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ni jiji umejua kuondoka, kama ni kijiji umejua kuondoka nacho bro. Anasema unaga jambo dogo, popote utakapoweka mguu kila kitu kinaitikia. Huyo ndo Diamond Platnumz bwana, kwamba popote ambapo anaweka mguu basi kila mmoja anakubali. Kila mmoja anakubali. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.